Familia moja katika kijiji cha Gatwikira katika taifa la Kenya imejikuta imechanganyikiwa mara baada ya ndugu yao aliyesadikiwa kuwa amefariki dunia na kuzikwa kurudi akiwa mzima. Joseph Kiarie mwenye umri wa miaka 35 aliondoka nyumbani katika mwezi wa Juni kwenda kufanya kazi katika jiji la Nairobi, na mwezi mmoja baadaye akapoteza mawasiliano. Familia yake inayoishi katika kaunti ya Murang'a ilipewa taarifa kuwa mtu huyo anayefanana na Kiarie ameuawa na mwili wake umehifadhiwa. Familia ilifuatilia ikautambua mwili, japokuwa baadhi yao walikataa kuwa yule si ndugu yao, lakini mwisho wakamzika. Miezi miwili baadaye kijana huyo alimpigia simu mama yake na sasa amerejea nyumbani. Familia inangojea uamuzi wa mahakama ili iweze kuufukua mwili waliouzika ili uweze kurudishwa unakotakiwa. Hicho ndicho ambacho kimetokea huko katika taifa la Kenya, katika kijiji hicho cha Gatwikira, kuhusiana na kijana ambaye alidhaniwa kuwa ameaga dunia lakini kumbe yuko hai. Kwa hivyo familia ilizika mwili wa mtu mwingine na kufanya matanga na gharama nyingine, lakini kumbe kijana wao Joseph Kiarie yeye akiwa bado anadunda na hakuwa anafahamu nini kinaendelea. Mwisho wa siku amepiga simu kumsalimia mama yake, anakutana na taarifa hizo. Najiuliza tu, pengine labda kama ni wewe hapo sasa unaambiwa mazishi yako yamekwisha kufanyika huko, watu wamekuwa matanga pale na wakasambaa, wanajua umekwenda, ungefanya nini? Tupe komenti yako hapo chini.